Mtazamaji wa IATV, hii ni Darubini ya Biashara, na leo kama kawaida yetu huwa tunakuletea wale watu ambao ni wajasiriamali wanakuwa katika tasnia hii, lakini wakiwa wanaendelea kutuletea vitu vingi ambavyo vinaisaidia jamii yetu. Na leo Darubini ya Biashara tumeamua kufika hapa Temdo. Tunakutana na mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Bivac Tanzania Limited, ambao wanazalisha unga wa lishe, lakini pia wanahusika na yale mazao yote ya chakula ambapo wanazalisha unga huu ambao unaenda kwa jamii na kusaidia jamii yetu kwa ujumla katika swala zima la afya kwa watu wazima, watoto na watu wenye umri wa kati pia. Tutaenda kuzungumza naye moja kwa moja kabisa na niko naye hapa, na kama unavyoona niko na product hapa ambayo imeandikwa Bivac Nutrition Flours. Huu ni unga wa uji unaitwa Porridge Flour, Natural Health and Food with Vitamin and Minerals. Tuko hapa kuweza kuzungumza na mkurugenzi moja kwa moja. Mama, habari ya kwako?
Ni njema sana. Habari ya ITA?
Salama kwema.
Mungu ni mwema sana.
Tunafurahi kufika hapa Bivac Tanzania Limited, ambapo naona mnazalisha unga wa lishe, lakini mnazalisha bidhaa nyingi nyingi sana hususan za chakula ambazo tutaenda kushirikiana kwa pamoja kuweza kuzizungumza hapa ndani ya kipindi cha Darubini ya Biashara.
Ndio.
Kwanza tunashukuru kwa kupokelewa vizuri, na hapa nilipo nasikia ile harufu yani ile lishe naisikia, japokuwa hatujaenda kufungua product, lakini naisikia kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ni vizuri ambavyo vinatengenezwa hapa.
Karibuni.
Mtazamaji angependa kukufahamu unaitwa nani, lakini utuelezee kwa kifupi hasa nini hii Bivac Tanzania ni nini hasa, mnafanya vitu gani ili kuweza kujua kwa upana kidogo.
Kwa jina naitwa Beatrice Albani Msafiri, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi inaitwa Bivac Tanzania Limited. Sisi tunafanya nutrition, agriculture, product and service. Tunasaidia afya, tunatoa elimu, tuna product kwa sababu tukiwapa elimu hawaendi kutengeneza kile ambacho sisi tunataka kuona baada ya wao kutumia. Kwa hiyo tukaona tutengeneze bidhaa. Kwa hiyo yule anayeshindwa kutengeneza basi anunue bidhaa. Lakini pia tuwafuatilie tuone afya zao zinaimarika baada ya kuanza kutumia bidhaa hizo. Lakini pia tunafanya kilimo. Tunafanya kilimo cha mazao lishe. Tukisema mazao lishe ina maana ni mahindi lishe, maharage lishe, viazi lishe na mchicha lishe. Lakini pia ni wanunuzi, ni soko la haya mazao lishe Tanzania nzima. Kwa hiyo mkulima anapotusikia popote, akisikia taarifa zetu, wengine wanaingia kununua mbegu, wanalima, then wanatupigia simu, sisi tunanunua yale mazao ili tutengenezee bidhaa. Yeah.
Tunaona mnatoa hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa kwa mazao ya chakula, nafaka.
Ndio.
Soko la biashara ya nafaka hizi ambazo mnazitumia pia kutengeneza unga huu wa lishe, unalionaje?
Ndio. Soko ni kubwa sana kwa sababu kwanza kwa sasa hivi sisi tu kama Bivac tayari tumeshaelimisha wakulima, wamepokea na kiurahisi zaidi. Kwa nini wamepokea kiurahisi? Kwa sababu mkulima wa Tanzania ana mazao yale ambayo amezoea kuyalima kila siku, lakini sisi tumekuja na mazao lishe. Kwa kumtoa mkulima kutoka kulima mazao yake ya kawaida kuingia kwenye mazao lishe ni changamoto. Kwa sisi Bivac tuliingia na mbinu ambayo tunamwezesha mbegu. Kwa tukimwezesha mbegu akishaingia shambani, yale mazao lishe yanavyofanya vizuri, automatic yeye mwenyewe anahama kutoka mazao ya kawaida anaingia kwenye mazao lishe. Lakini pia akilima haya mazao anapata faida zaidi ya moja. Ya kwanza, soko ana uhakika nalo. Lakini ya pili, hawezi kwenda kununua chakula kingine, atatumia chakula kile ambacho amelima. Kwa moja kwa moja ataimarisha afya yake kwa sababu haya mazao lishe yanaimarisha afya kwa haraka. Lakini ya tatu, serikali yetu imetoa mwongozo wa chakula mashuleni kwa sababu wakiamini haya mazao lishe yanasapoti afya kwa haraka sana kwa watoto. Kwa hiyo wakaona ndio chakula ambacho kiweze kutumika mashuleni. Lakini katika nchi yetu wazazi ndio wanachangia chakula. Kwa mfano shule hizi za serikali, wazazi wanapeleka sado moja ya maharage na sado mbili za mahindi. Kwa mzazi au mkulima kama amelima na sisi Bivac, atapeleka chakula kile ambacho kiko ndani ya mwongozo wa serikali. Kwa unaona ni jinsi gani wazazi wameona ni nafuu kwao wakifanya kazi na Bivac katika kulima haya mazao lishe. Lakini pia mashule hata haya ambayo ni private na yenyewe kwa sababu yako chini ya serikali, Yanafuata mwongozo wa serikali na wenyewe tayari wameshapokea mwongozo wa kutumia mazao lishe. Kwa hiyo wao pia ni soko. Kwa hiyo tunawasupply haya maharage lishe na mahindi lishe kwa ajili ya chakula cha wanafunzi.
Kwa Bivac Tanzania Limited maanake mmeingia ubia na serikali.
Yes.
Kuna namna ambavyo mnafanya kazi kwa karibu na serikali.
Yes.
Sasa kufanya kazi karibu na serikali inawasaidia vipi kupush hichi kitu ambacho mnakifanya, lakini pia na kuwafikia watu wengi, kwa sababu unajua serikali ikiwa inakuwekea mkono, kuna namna fulani inaweza ikawa tofauti na ungekuwa unafanya peke yako.
Ndio. Yani kweli.
Kuna mchango wa serikali kwa hapa mpofikia?
Yeah, 60% mpaka 70%, kwa sababu tunafanya kazi na TAMISEMI. TAMISEMI ndio wizara mama ya nchi.
Kabisa.
Sehemu nyingi, wizara nyingi zimeshikwa na TAMISEMI. Kwa hiyo TAMISEMI wanatoa mandate kwamba shule hakikisheni mnatumia mazao haya. Na kama hawafanyi hivyo, kuna baadhi ya mikoa tunaenda nao TAMISEMI, wanaenda kukagua jikoni, wanakagua store, wanakagua kwa wapishi, wanawauliza wanafunzi kwamba mnakula chakula gani. Kwa kutumia hiyo shule inashindwa kukwepa, lazima tu ipate kutumia mazao lishe. Na watapata wapi? Kwa sababu bado Tanzania nzima haya mazao hayajaweza kufika. Watapata wapi? Ndio serikali inawaambia wamuone BIVAC.
Okay.
Kwa wakituona sisi tunajua kama tuko nje ya Arusha, basi kuna wakulima ambao wako katika hiyo mikoa, tunawaunganisha nao, basi wanaweza.
Kwa mna matawi kwenye mikoa mingine pia?
Hatuna matawi, lakini tunafanya kazi na wakulima Tanzania nzima, tunafanya kazi na maafisa lishe Tanzania nzima, maafisa kilimo, maafisa elimu.
Okay. Bivac ni kubwa, hongereni.
Amina, amina.
Kama mnafanya mpaka na maafisa kilimo, maafisa wote hao katika mikoa, maafisa elimu, maanake mmeisogelea jamii kwa kiasi kikubwa sana.
Yes. Elimu, maafisa kabisa kabisa.
Kampuni kama hii ni kubwa na huwezi ukaanza tu asubuhi jioni imeshakuwa Bivac. Bivac ilianzia wapi? Ilikuwaje mpaka ukaja na idea hii ya Bivac na hichi ambacho unakifanya kwa sasa?
Huwa nasikia mpaka mwili unasisimka nikiulizwa hilo swali, kwa sababu huwa natamani niweze yani kila ninapofanya interview niweze kuulizwa.
Kwa nini?
BIVAC kama BIVAC haikutoka tu kwamba nataka kutengeneza unga. Kwanza neno BIVAC ndio limebeba biashara yenyewe.
Yeah.
B ni Beatrice, I ni Ivan, V wanashare, I na A wanashare V.
Okay.
Ni watoto wangu mimi mwenyewe na vijana wawili, mmoja anaitwa Ivan, mwingine anaitwa Avin. Kwa wote wana V katikati, lakini herufi za mwanzo zinatofautiana. Kwa kuna Ivan na kuna Avin.
Na Avin.
Alafu hiyo C ni for company.
Okay.
Hawa watu wawili waliugua sana.
A umeiruka hapo.
A ni Avin.
Avin. Okay.
Ehe, I ni Ivan.
Ivan.
Yes.
Alafu V ni
V ni wanashare. Ivan, Avin wanashare V.
oh. Kwa vijana wako wawili hiyo V wanashare kwa pamoja.
Wanashare kwa pamoja.
Lakini I na A ndio ziko kwa watoto wawili tofauti.
Yes,
Okay.
Hawa vijana waliugua sana sana sana.
Ni mapacha.
Sio mapacha, wametofautiana, mmoja na miaka 12, mwingine na miaka 8, lakini ukiwaona huwa wanaonekana kama mapacha.
Shana miaka kadhaa. Yeah.
Kwa katika harakati ya kuhangaika kuwatafutia tiba, nilifanikiwa kwenda kwa daktari mmoja akaniambia watoto wako hawaumwi. Nikamwambia daktari, unavyowaona watoto unaniambia hawaumwi? Alafu nilikuwa nimeelekezwa na mtu kwamba daktari huyo ni mzuri, baada ya kuhangaika kwa madaktari wengi. Akaniambia hawaumwi ila wamepungukiwa chakula.
Okay, lishe.
Nikamwambia ehe, kivipi? Akaniambia ni kweli wamepungukiwa chakula, hawapati vyakula vyenye virutubisho.
Virutubisho.
Unawacha na msichana wa kazi? Nikamwambia hapana dokta, nakaa nao mimi mwenyewe na nahakikisha wanakula vyakula vizuri. Wanakunywa maziwa? Nikaitikia ndio. Wanakula unga wa lishe? Nikamwambia ndio. Unaandaa mwenyewe unanunua? Nikamwambia natengeneza mwenyewe. Akaniambia hapo hapo ndio mnapokosea wazazi wengi. Huo unga hebu niambie unachanganya nini na nini? Nikamuorozeshea pale vitu tunavyochanganya. Mimi nikiamini kwamba kuchanganya vitu vingi ndio unga unakuwa bora. Daktari aliniambia huo unga ni uchafu, naomba leo sitakupa dawa, nitakuomba hiyo hela uliokuja nayo kwa ajili ya matibabu ukatafute mayai ya kienyeji, alafu na hela nyingine ukatengeneze unga, nitakuwa kuelekeza sasa utatengenezaje. Kwa akanipa lesho na ni kitu gani na kitu gani nikachanganye, niwape watoto muda wa wiki hizi.
Kutokana na vyote hivyo vilivyotokea mpaka vijana wakapitia kwenye hayo matatizo, ukagundua kile ambacho walikuwa wanakipitia ndio kilichofanya mpaka wakapungukiwa na damu, afya ikazorota, ndio kikakusababisha sasa na wewe uizindue Bivac ambayo unatoa unga lishe na unawasaidia watu kuhakikisha watoto wanapata lishe ambayo inasaidia watoto wao kwa ujumla.
Ndio. Yeah, kiukweli ni hivyo. Na baada ya kuona imesaidia watoto wangu, kiukweli nilikuwa nina shauku. Nilikuwa nikikutana na mama ana mtoto, Sijui anatumia unga gani, lakini tu natamani nimuonjeshe. Kwa hiyo kwa kupitia ule unga wangu nilisaga nikamchotea mdogo wangu ambaye alikuwa anafanya kazi sehemu fulani. Baada ya kumchotea ule unga, na yeye baada ya kupika siku mbili akaona ni kitu kizuri, akashare na rafiki yake kwamba hebu kuna unga dada ameniletea, hebu jaribu na wewe na watoto. Na yule naye alivyoona mzuri, naye akashare na rafiki yake. Baada ya hapo wakaungana hao watu, wakarudi kwa yule aliyewapa na kuambia, hebu mpe dada 50,000 atutengenezee unga utuletee. Nikapewa 50,000 nikawatengenezea unga. Walivyotumia, walivyomaliza wakaleta tena hela. Mdogo wangu akasema, dada, hii ni fursa, tengeneza unga niwekee kwenye ndoo, niwekee na kijiko cha kuchotea, mimi nitaenda kuwapimia ofisini. Nikatengeneza unga nikaweka kwenye ndoo ya lita 20. Haukurudi, uliisha siku hiyo hiyo.
Kaisha yote.
Kwa kuanzia hapo nikaanza sasa kujiongeza kidogo, kupaki kwenye mifuko, naenda kupeleka kwenye maduka, watu wanaendelea kununua. Kiukweli ulikuwa ni gumzo, kila mtu. Unga tulivyoanza ulikuwa unaitwa Bivac Lishe, lakini kwa sababu ulikuwa ni unga ambao watoto ukimpikia unga mwingine tofauti na ule, anakuambia sio uji, ule uji wangu mtamu, nipikie uji wangu mtamu. Kwa hata walikuwa wakitumwa dukani wanataka, tunataka ile lishe tamtamu. Kwa ndo kabidi tubadilishe tuite Bivac Lishe Tamu, ambao unga wenyewe ni huu hapo ambao uko kwenye kopo.
Okay, Bivac mnatengeneza bidhaa tofauti tofauti kupitia unga huu wa maharage. Lakini mtazamaji labda angependa kufahamu ni vitu gani vingine vinaweza kutengenezwa kupitia unga huu wa maharage ambavyo hatujavisema pia.
Okay. Kwanza tuna maharage kama maharage tunayauza yenyewe, lakini tuna unga ambao ni wa maharage unatokana na hayo maharage, tunayaandaa kwa teknolojia safi kabisa, mtu ambaye akitumia hawezi kugundua kama ni unga wa maharage. Lakini pia tuna bidhaa zingine zinazotokana na huo unga wa maharage. Kwa mfano huo unga wa maharage ukipikwa, ukiwekwa sukari ni uji, ukiwekwa viungo vingine na chumvi ni supu. Lakini pia huo unga wa maharage unapikia maandazi, unapikia mikate, unapikia vikokoto, unapikia biskuti, unapikia chapati, na bidhaa hizi pia baadhi zinapatikana Bivac. Kwa mfano kwa sasa hivi tuna cookies hizo biskuti ambazo zimepikwa na maharage, alafu tuna vikokoto vimepikwa na maharage, tuna karanga za mayai zimepikwa na maharage, tuna maandazi ya maharage.
Unga wa maharage. Bivac katika biashara ya kutengeneza unga lishe, si ndio?
Ndio, ndio.
Pamoja na huu unga wa maharage na vile vitu vyote ambavyo mnavitengeneza kwa hii product yenu.
Ndio.
Vipi ukaamua kujihusisha na swala la kuwashauri wakulima katika hizi mbegu wanazozitumia hususan mashambani?
Okay. Okay. Wakati hii bidhaa ikiendelea kufanya vizuri sokoni, Taasisi ya Utafiti wa Mbegu za Maharage, TARI Seliani, walikuwa wanapita madukani na kuweza kuangalia ni bidhaa gani inafanya vizuri ili wamchukue huyo mjasiriamali anayetengeneza huo unga wakamuongezee ujuzi. Kwa sasa mimi ya kwangu walipita maduka mengi, kila wanavyoulizwa wanauliza bidhaa gani inafanya vizuri sokoni, unga gani unapendwa sana na watoto, wakawa wanaonyeshwa huo Bivac Lishe.
Bivac lishe.
Kwa baada ya hapo wakanitafuta, wakanipigia simu na kunieleza kwamba kuna mafunzo ya kuchakata jinsi ya kuandaa unga wa maharage. Kiukweli mimi nilishangaa kwamba unga wa maharage kwa ajili ya uji. Wakaniambia wako tayari kunipa elimu, lakini pia kunipa mwongozo ni jinsi gani naweza kufanya hiyo biashara. Mimi nikaona ni kitu kizuri.
Tuzungumzie genetic modified organism GMO.
Ndio.
Hii ni mfumo wa kuchochea vina saba vya mimea na wanyama ili kuongeza kiwango cha uzalishaji.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi imekuwa ikitumika sana kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Ukiangalia labda mazao kama matikiti au ukiangalia parachichi, kuna mazao ambayo unakuta zao ni yani mche wake ni mdogo lakini unatoa product nyingi kwa wakati huo huo.
Unabeba. Yeah. Ndio.
Hivi vinasaba unavizungumziaje? Huwa mnavitumia pia katika haya masuala ya kilimo na mazao kama haya?
Ya, mimi ni kushukuru kwanza kwa swali hilo kwa sababu ni uhitaji wa watu wengi sana kuweza kutaka kujua kuhusu hichi. Kiukweli sawa, tulipo sasa hivi, teknolojia zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Teknolojia zinazotumika watu wanataka kumtoa mkulima kutoka kwenye kilimo cha mazoea kuingia kwenye kilimo ambacho kinamletea tija. Lakini pia kwenye hichi kilimo ambacho kinamletea tija mkulima, lakini pia tunaondoka kwenye ule uhalisia wetu. Kwa hiyo tukiondoka kwenye uhalisia wetu, sasa hivi imefika watu wanasema kuna testi ya vyakula vile vya zamani inaenda inapotea, kwa sababu kila mtu anataka kulima kilimo ambacho kinapata faida, lakini mazao yale ya asili yapo.
Faida.
Ila tu inafika sehemu mkulima kwa sababu anataka kulima kwa faida apate mazao mengi, analima kile ambacho kina faida nyingi. Lakini sisi kwenye haya mazao ambayo tunayafanyia kazi, wengi wamekuwa wakiclaim kwamba maharage lishe ni maharage ambayo yameongezwa virutubisho kwenye nafaka.
Ambapo ndo kwenye hii GMO sasa. Yeah.
Wameongezwa virutubisho kwenye nafaka ili kuweza kusaidia hicho tunachotamani watu wasaidike. Kiukweli jibu ni hapana. Teknolojia iliyotumika kwenye haya mazao lishe ni tofauti kidogo. Tofauti kwa sababu gani? Kwanza, haya maharage by nature yapo yaligundulika ni maharage ya huko zamani, yana madini ya zinki na chuma kwa asilia. Sasa ili kuendelea kulinda, kwa sababu sasa hivi udongo unatumia teknolojia, mbolea mbalimbali, kwa ili kulinda kile kinachopatikana kwenye yale maharage kiwe na vile virutubisho ambavyo viko vya asili. Kwa hiyo wanafanya teknolojia kwenye udongo, wanatreat udongo. Udongo ndo unaongezwa madini ya zinki na chuma ili ile mbegu inapopandwa ikue ikichukua kile cha kwenye udongo kije kupatikana kwenye nafaka. Hizo teknolojia za mbegu ambazo zinaongezwa GMO kwa Tanzania, mimi niwahakikishie Tanzania hatuna pure GMO. Kinachofanyika ni teknolojia ile. Kwa mfano, kuna nafikiri kwenye mitandao huwa mnaona, unakuta mti ni mmoja labda wa mchungwa, unatoa mchungwa na mchenza, sijui kama kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kinachofanyika, ule mti unaweza ukakatwa. Sasa hivi teknolojia ya kwenye mitandao imekuwa ni kubwa sana, kwa watu wanaiga experience ya kule, wanaimodify kwa ajili ya according to nchi yao inavyotaka. Kwa hiyo ule mti unaweza ukakatwa, ukatolewa, labda umepandwa mchungwa, unakatwa mchenza sehemu nyingine, unavishwa pale juu ya mchungwa.
Pia kusikia pia kitu kama hicho.
Ushasikie?
Yeah.
Kwa pale zao nani, majani yatakayotoka au matawi yatakayotoka yatakuwa na variety hizi, itakuwa na testi ya mchungwa na testi ya mchenza.
Mbili. Na mchele.
Kwa hiyo teknolojia hatuwezi tukaiita GMO. GMO ndo kama ile let's say kuku ameshakuwa, wakati wa kunyonyolewa ili aende akapakiwe, wanamchoma sindano kumjaza awe mkubwa, awe mkubwa, awe mzito au kuongeza uzito.
Awe kuku kama wa kisasa tunavyosikia.
Ile ndo GMO ambayo ndo ina madhara. Lakini hizi teknolojia ambazo zinatumika kwenye mbegu au kwenye udongo, hizo bado hazina madhara.
Kuna kipindi ambacho maharage hayapatikani kabisa. Bivac mnafanya nini kuhakikisha kwamba yani product zinakuwepo mwaka mzima?
Asante kwa sasa.
Kwa sababu kuna kipindi maharage hayapatikani kabisa, hata watu wanaopika nyumbani kule inakuwa changamoto.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Tumalizie kwa
Nikushukuru kwa swali zuri. BIVAC tayari tunasema tumetengeneza roadmap ya raw material zetu. Tumeanza na mbegu, tayari tuna wakulima wetu wanaolima mbegu, tuna wakulima wanaolima nafaka. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya kazi na Tanzania nzima, majira yanatofautiana.
Yeah.
Kuna mikoa huku tunapanda, wao wanapalilia. Kuna mikoa wanapalilia, wengine wanavuna. Kwa kutumia hiyo cycle hatujawahi kosa malighafi hata siku moja. Changamoto tu ni kwamba sehemu za wakati mwingine tunapata say Bukoba mpaka aje tufikie hapa ni changamoto ya usafiri.
Inakuwa muda mrefu kidogo.
Kigoma mpaka aje tufikie hapa ni changamoto.
Yeah. Nje ya nchi?
Kigoma nje ya nchi hapana.
Nje ya nchi hamchukui?
Wao wenyewe wanahitaji haya maharage na bado hatujawapelekea.
Wanahitaji.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo tumwambie mtazamaji kwamba maharage pia ni mojawapo ya product ambayo inazalisha vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikasaidia afya zetu. Kama ulivyosikia kwamba Bivac Tanzania Limited wanazalisha unga wa lishe, lakini pia wana vitu vingi sana vile ambavyo tunaviita ni carbohydrate, eh? Ile carbohydrate wao wanatumia unga wa maharage kuhakikisha kwamba wanazalisha vitu tofauti tofauti ambavyo tunaweza tukavitumia tofauti na kutumia ule unga ambao ni wa tofauti na hizi product za maharage.
Yeah.
Lakini Bivac ni kampuni kubwa kwa sasa hivi. Kwa yule kijana ambaye alikuwa hajajua fursa ambazo zinapatikana huku, fursa zipo pia, wanaweza wakachangamkia na wakaweza hebu tuwape.
Ndio. Yeah, fursa ni nyingi. Kwanza tunahitaji watu wa sales.
Yeah.
Tunahitaji pia vijana waingie kwenye kilimo kwa sababu ni fursa ambayo sisi BIVAC tunaitoa kwa hasa. Tumeshatengeneza ajira zaidi ya vijana 22,000 sasa hivi ambao wameingia kwenye kilimo cha BIVAC na wananufaika. Kwa hiyo kijana anapotusikia popote, awe ni mkulima, awe ni mnunuzi, aweze kuwasiliana na sisi BIVAC, aingie shambani. Tutampa elimu, tutampa teknolojia, na tunataka mkulima wa kijana alime kilimo cha kisasa, alime kilimo cha kutumia teknolojia.
Tampa elimu.
Kwa hiyo tunamfundisha kuanzia kupanda mpaka kuja kuvuna, akitaka atumie teknolojia za kisasa, BIVAC tupo, tunaweza kumsaidia.
Mpaka kuvuna. Yeah.
Kijana amekusikia ambaye umeshamwambia hapo. Sasa kwa kumalizia kabisa mwishoni, ningependa utuambie BIVAC mnapatikana vipi? Tukitaka kuwapata labda kupitia mitandao ya kijamii, namba za simu, ili pia mtazamaji ambaye anatuangalia kupitia Darubini ya Biashara ya IAA TV aweze kuwaona na kuweza kuchangamkia fursa ulizozitaja, lakini pia na kuzipata product zenu kwa urahisi zaidi.
Okay. Asante. Sisi kama BIVAC tuko hapa, tuko Arusha kwanza. Tuko mkoani Arusha, Arusha mjini. Eneo linaitwa Njiro, lakini tuko kwenye jengo la TEMDO. TEMDO ni Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini wana kitengo cha kiatamizi cha teknolojia na wajasiriamali. Kwa akifika hapa atakutana na BIVAC na ataweza kujifunza vitu vingi zaidi na atasikia fursa tulizonazo. Lakini pia wakitaka kutupata zaidi watupite kwenye mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina la BIVAC Tanzania, Instagram tunapatikana kwa BIVAC Lishe, LinkedIn tunapatikana kwa BIVAC Tanzania, Facebook tunapatikana kwa BIVAC Lishe. Lakini pia huko tunatoa elimu mbalimbali. Kama we ni mzazi mlezi, una changamoto ya malezi ya mtoto kwenye chakula, upite huko kwenye WhatsApp yetu. Pia huwa tunaweka kila siku kwamba leo tunakula nini na tunataja umri wa watoto. Kwa mfano wenzetu wanasema watoto miaka 4, miezi 4 hawaruhusiwi kula vyakula vingi, lakini kuna vyakula vya watoto kuanzia miezi 4. Kwa hiyo tunaelekeza kule kwamba leo mtoto ale nini. Kwa hiyo watembelee pia status zetu, wataweza kupata menu za watoto kila siku ili kumuondoa mtoto kula chakula kila siku uji. Namba zetu za simu ni 0758929696. Na nyingine ya Halotel ni 0621 59 18 71. Karibuni sana BIVAC Tanzania.
Madam, nikushukuru sana na hongereni sana kwa kitu kikubwa ambacho mmekileta katika jamii na tunaona impact yake kama ulivyosema, ni vitu vingi sana mmevifanya na mmeendelea kuvifanya na vinaendelea kutufikia kama jamii.
Asante sana. Ndio. Tuwashukuru na nyinyi kwa kutufikia, tunajua jamii itatuona zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Ilikuwa hii ni Darubini ya Biashara na leo tulikuwa hapa TEMDO na tumekutana na Beatrice Msafiri, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya BIVAC Tanzania Limited ambao wanazalisha product mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwa nafaka, na kama tulivyokuambia kwamba wana unga wa maharage na product tofauti tofauti zinazotengenezwa na unga wa maharage. Kwa leo sisi tunaishia hapa, lakini kumbuka kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kupitia IAA TV na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama IAA Media TZ pamoja na YouTube. Jina langu ni Ombeni Kifumu, lakini nyuma ya kamera alikuwa Deodat Nyalusi pamoja na Ana Shayo. Asante, mpaka wakati mwingine.